Yeah, but haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Hiyo time hata nilipigwa bila kushika simu. Nikasema ni sawa, hata ni poa kushika. Nake juu nilimuona nikamuelewa. Haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Games on the platform ni Aviator. Yeah, Aviator, kuna Crash Game, kuna JetX, kuna Casino, kuna football and many more. Follow us tafadhali on our social media, Bet Kali, on all social media platforms, tuko Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Anto ameniambia mwache kuuliza maswali hizo maswali.
Tuko tulikuja hapa kwa watu kuja kulia hapa.
Lazima tujue anaendeleaje.
Why, Eric, why don't you do like the Bahatis, like is it controversial, and you invite like maybe like it will be a big event to invite celebrity?
Oh, niseme ninaoa. Nifanye wedding. Bahati alitucheza. Wewe Bahati wewe. Na niliambia Lynn, "Ai, Bahati, ati anaoa." Na Lynn akasema, "Eh, anaoa." Nikaona tu akishona nguo. Mazi nguo hataki. Wewe Bahati uko na pesa yetu. Wewe hapana hapana. Hizo vitu nilifanya. Si mimi ndo nilianza hizo vitu. Lakini nimeanza kuzeeka kidogo. Nimeanza kuzeeka.
Eric, swali moja.
Yes.
So apparently watu wamekuona pale maeneo za Lang'ata and you have spent a lot. Umekaa pale Lang'ata, umelala, umeinteract na vijana.
Yes. Yes.
Labda watu wangetaka kujua labda are you going for a seat in Lang'ata because wamekuona sana Lang'ata, and labda during your time in that is in Lang'ata you interacted with so many groups ya wa youths, women. What is exactly the main reason as to why you are interacting with these people, and labda what message did ama what information did you get from these people when you are interacting with them?
Nimepewa nyumba huko by the way. Nyumba ni 45, 4500. Hiyo nyumba nililala kama boy alinipea. Ananiambia iko sasa ni nyumba yako lakini utalipa rent. Niko na nyumba hapo inaitwa Kijiji. Sivo. Kuna Rubia, Sivo. Kwa kuna place pia inaitwa Kawangware. Hapo nini. Nipewa nyumba. Nilienda, unajua mimi nimezaliwa Lang'ata by the way. In quotes. Juu Churchill nikikuja Nairobi, nilikuja 2003. Nikaenda kuishi na cousin wangu anaitwa Diego hapo Kibich. Nilikaa hapo kama nikingoja Daystar wafungue, juu nilikuwa nimeitwa Daystar. So nikaa hapo kuanzia 3 months, ukirudi nyuma August, before August ni July, June. Nikaa hapo April mpaka August. Nikatoka nikaenda Daystar. Kutoka Daystar nikapatikana na Churchill Daystar. Churchill akanipeleka the first place niliendanga Nairobi was Lang'ata Carnival. So hapo nilikuwa najuanga tu akiniuliza uko wapi, niko hapa Lang'ata. Hapa Rafikis. So Lang'ata ni kama home. Lang'ata wamekuwa wakinitaja taja, sijui kwa nini. Yeah, so nilienda kuwasikia. Nilienda kuwasikia. Nilienda kuwasikia. Unajua lazima tusimame. Hiyo nani lazima. Lazima tusimame, tuna launch Youth 47 next month. Hiyo nayo ni lazima vijana wasimame. Lazima wachukue kura, lazima wapige kura. Kusimama tutasimama na vile tutasimama tuta announce officially. Yeah? But lazima tusimame. Lazima tusimame wengi na tutoe wale watu au wenye wako kwa hii hata sasa wako hapa. Tuwatoe. Tuache tu Babu Owino sijui na nani. Babu Owino na nani? Salasya aache pombe. Babu Owino, Ndindi Nyoro, si ndio? Ndindi Nyoro, Sifuna ako sawa, batakanyage chini. Hiyo parliament itabaki na Babu Owino, Ndindi Nyoro, Sifuna. Wacha tu niweke Salasya, but bang.
Ah, wacha wacha.
So the people will be in this parliament in terms of young people. Sitaki kuongea story wa mama. Ni Babu Owino, Ndindi Nyoro, Peter Salasya and huyu mwingine nani? Sifuna. Take it to the bank. Si 27 nafika. Haki mimi kuna kitu nishakwambia na haija happen. Kuna kitu nishakwambia na haija happen. Wewe ni prophet.
So umesema Jalango ni one term.
Na kama hujasikia jina yako. Kama hujasikia, we are going to rally. We are going to call upon.
Mungu ametupa ena, hatujaanza. Ai. Hatujaanza. Hizo tumefanya hapo Lang'ata ni hizo ni si warm up, ni tu ni mchezo. Hatujaanza. Tunaenda vijana at 71, mnadanganya ati 68. 71% of voters are young people. Wanavyo wanacheza magame hapo wanasema nimejisahau. Wameanza kusema ati vijana ni psychological warfare. Vijana chukuange kura. Hata jana kuna kitu tumepost hapo Lang'ata, ati Eriko hawana kura, hata ungetafuta wamama, hao ni walevi, hao wako on drugs. Vijana hawezi panga line. Wewe. Hey. Mlifanya mistake once na mnairudia tu. Kwani ama ni Mungu anawa confuse? You call Gen Zs TikTokers. Nyinyi watu. Kwa parliament mkaamka mkasema, "Oh, Mr. Speaker sir, I was in Kenyatta University, I did graphic design. I can tell you when a video or a photo has been doctored. This photo has been doctored, there was no maandamano. In fact, these are TikTokers." We! Walitoka mbio hapo parliament, wanaingia maambulance. Do not underestimate young people. Don't underestimate young people. I keep repeating. Don't ever. You are beaten twice and you're forgetting very fast. Watachukua kura, watapiga kura na watachange the course of this nation. I'm just giving these guys advice. Kila time naambia, don't underestimate Gen Z. You did it once. So tutasimama anywhere, wherever. Yes.
Eric, question. We know BCLB stand yao sahi. Influencers, celebrities, anybody with a name, they're not supposed to be influencing betting.
Oh, that's why I stopped being an influencer.
But where? Which law? Also, which law?
That's why I went to, that, ah, correct.
Which law? Which law?
But sasa mimi nilistop.
There is no such law.
Ebu jibu hiyo 'cause to some point maybe italeta a conflict.
Ah, I
There is no such law.
Wewe jibu.
think nini mliendanga kukutana na Itumbi ama nani?
Yeah, everyone.
Itumbi ni Itumbi, si ndio?
Yeah. BCLB, everybody.
Mlimeet BCLB, Itumbi,
Itumbi.
There is no law.
mkaomba BCLB waachie vitu mbili. Wasiwa stop from influencing juu mko na watoto na mko na livelihood na job mob, hata SPM sijui nani, Blood, wewe Tumbili, job mob mnapata kwa betting na job mob mnapata kwa hizi mapombe, na mka request, mkaenda meeting, mimi nilikuwa naifollow.
Yeah.
Itumbi akasema tutaangalia into that. BCLB akasema ni sawa, mtulieni. Sasa nyinyi hamkushikanisha. Buda kisha ukiuliza Buda kama unaweza enda out, akwambie unaweza enda, nitakwambia amekwambia uende. Wewe tumia akili. Itumbi aliwaambia mfanye hiyo kitu. BCLB waliwaambia tumieni akili. Juu nyinyi ni watoto wetu.
Hakuna kitu kama hiyo yani.
Na tutaka kuja kusema nini? Hiyo meeting tu it was a sign of goodwill.
So, Bet Kali utapea wase shughuli ama utapiga solo?
Bet Kali hata mimi sitapiga shughuli. Mimi nitakuwa nafanya tu vitu zangu, naenda nasaidia Wakenya. Shughuli nitakupea watu. Si leo nimewapea shughuli. Imeanza tu hivyo, nitakuwa napea shughuli. Sana.
Wewe ni mtu wa shughuli.
Mimi ni shughuli. Nataka kupea watu mazee, ma TikTokers, nitakupea ma Instagrammers, nataka kupea ma nani? Ma cloud chaser kama nani?
Tumbili anataka watu Tumbili anataka umsupport.
Bahati. Kama Bahati ya? Aitabia, Tumbili hapana.
Tumbili anataka job ya influencer.
Tuende kwa Sonko ama kuna swali lingine?
Twende kwa
Yeah?
Kuna swali. Eric, what legacy would you like attached to your name aside, beyond jokes and headlines?
Mimi hata sitaki kukumbukwa na jokes na comedy. Nataka kukumbukwa as the guy ama one of the guys who changed Africa and began from Kenya. Nataka tu nisomwe kwa vitabu kama mtu alijipa tu yani akachange generation. Kama nani? Kama Mandela tu. Eriko tu, Eric Omondi was Eric Omondi nani alipigania wa Kenya ikajipa. Naweza furahi sana. So legacy yangu nataka tu ikuwe mtu ali impact the next generation.
The next generation.
Eriko, yesterday, President William Samoei Ruto launched phase 2 of affordable housing and what wanaita the small silver goal. So I don't know what you have to say about that.
Mimi hata hizo story nimechoka nazo. Ni sawa tu. Ni sawa tu, but mi bado mi feel kuna better things that we can put money into.
Me, I'll stick to my stand from the moment they launched it. Ni sawa, wanaifanya, ni poa, ni vision ya president. President anaingia next, atakuwa na vision pengine yake itakuwa ni kupanda miti ama itakuwa ni kutengeneza mariver. But mi na feel my stand is still the same. Musemanga hakuna Mkenya hana kwao. Hata machokora. Ukishika tu boy tuanze kumchapa. Tukamwambia kwetu ni Murang'a. Atakwambia. Mama yako bado Margaret, Margaret nipeleke. Hakuna Mkenya hana kwao. So I don't think it's priority. Priority inafaa kuwa vitu zingine. Tunafaa tukuwe na free education. Very important that watoto wasome. Wazazi wacha watafute do, watafute nyumba. Watoto wasome na healthcare, vitu kama hizo. So hiyo ni policy ya na tukiwa sports, let's have fun. Let's have fun, let's bet responsibly. Let's support Bet Kali. Bet Kali is owned by Eric Omondi, Eric Otieno Omondi. Na sitasema mob. Sitasema mob. Mi napendanga watu wakiona waseme Eric, sawa, tumekushikanisha. Tumekuelewa. Ulituambia Stanley, sasa tumeelewa. So support Bet Kali by Eric Omondi. Stand with us, bet responsibly, and for every coin, ukihave fun, ukiwatch Arsenal ama ukiwatch World Cup, every coin unacheza nayo pia kumbuka kuna ile percentage itaenda kwa Sisi Kwa Sisi, yeah? Wacha tujaribu tuone kama itawaka, but mimi na believe Mungu itawaka. Hatujui kesho. Nini nimefanya tu, God hajaniangusha. Hakuna kitu nishafanya na haijabarikiwa. So nime launch Bet Kali leo. Asanteni sana. That's why I called you guys here. Na tuone venye itaenda. Ikienda poa mazee, ita change Kenya. I think mtaelewa. I think pia mnaelewa 50%. Ita change Kenya. Asanteni sana. Kama kuna swali tunajua tunaenda kwa soko. Hata mimi naenda kwa soko by the way. Let's go. Ah, nisha launch. Kujeni.
Swali liko.
Yes.
So I understand, maybe I can try to understand where you're coming from. Personally, I'm also like a firstborn in my family, so I understand maybe from a family perspective, the heaviness of kuitishwa, supporting people. Yeah? But for you, you do it nationally, ndio? But many people would expect that if you want to change, make change, you will do it through maybe going for a political seat, standing for a seat, rather than maybe launching a betting company. Yeah? For you as a philanthropist, how you're describing yourself. Why do you think it's easier to launch a betting company rather than going for a political seat become
We're doing both. We're also going for political seats. We are all going for political seats. Actually, I'm going around the country. We are launching something I'll invite you. We are launching Youth 47. We must all go for political seats. Not just to better our lives, but to also change Kenya and also to better our generation. Yeah, I am going for political seat. Wewe pia ukitaka bro tutakusupport. But for now, mi napenda ball. Mi napenda Man U sana. Si upelekana sana na Useful Idiot. Si upelekana na Carol Radull. So pia nimeona wacha tujaribu hii pia. Juu ni kitu bado ina happen. But pia nimeingia kwa hii space juu pia hapa kwa Sisi Kwa Sisi bado tunataka kutuma hiyo message ya responsible. Hata kama ni pombe, responsible. So kuna hizo vitu zinakuanga na hiyo word responsible, eh? So pia nataka kuweka sauti yangu hapo na bado tuone how we can enjoy sports. AFCON inakuja Kenya. Na pia nitumie platform yangu kutuma hiyo nini, kusaidia vijana. Kuonyesha watu unaweza bet na wafan. So nimeingia kwa hiyo space. But I hope nimejibu swali yako.
But which political seat would you like to go for? And then,
Ai bro, any bro. Any, hata MCA, hata women rep bro. Bro ni kubaya. Mimi lazima ni tuingie leadership.
yeah.
Ile tu, yani hata ningepata MCA ndaingia. Hata mkinipea women rep Kiambu ama Nairobi, bro nachukua. Juu tunataka kuingia kwa ile building wetu tumesema for 4 years. Hiyo building lazima tuichange.
Haya, conclusion iko kwa betting company kwa umeongelea ball sana.
Okay, Eric, I have a question.
Wasi wana bet ball peke yake ama pia kuna games zingine?
Ah, kila wana bet kila kitu.
Eric, congratulations.
Yes. Thanks.
I have two questions. Utakuwa na support watu wana bet peke yao ama kila mtu?
Ah, si Sisi Kwa Sisi.
Okay.
Watu wana bet ndio wana support Sisi Kwa Sisi.
Ehe. Okay.
Eh.
Okay, my second question, how are you doing mentally? Because of course vitu ni mingi, umelia hapo and you have to tell us how are you doing right now?
Kuna siku niliona Obinna alikuwa kwa matanga ya nani?
Kimani Mbugua.
Kimani Mbugua.
Yeah.
Nilimshikanisha. Kitu happen, unacheki comedians na philanthropist tunakuwa tuko busy sana. But sometimes unalia tuko room yako.
Sometimes we don't get to share. Niliona Obinna by the way, venye alishika mic, venye alianza kuongea story, I knew what was going through his system, yeah? So hatukongi tuko sawa sana juu ya vitu tunaona, vitu tuna go through and vitu tuna balance, una get? Trudy, yani hiyo ni I think ni Mungu. Kuna vitu unaweza ongea tu na mother tu kwa simu na ikupate tu, but hakuna kitu unaweza fanya in that moment. Huyo mama analia. Kuna mother aliniambia nichukue video juzi, last week alikuwa Kenya, ananionyesha mtoi wake, una get, anataka 34K. Najaribu kumbalance, namwambia mama, utakuja asubuhi niende live, anasema utapata mtoto wangu. So ni